Mwiteni mganga wenu Marido aje awasaidie. Mimi ni mchawi alafu ni jini. Tawaonyesha.
Mbona hii leo kali? Kama unataka kuniambia nilala na mchawi leo, sio? Kuba babake. Ngoja tu nilale. Alafu ngoja tujue kesho kinaendelea nini.
Wewe Mama Luna? Mama Luna?
Be.
Hebu njoo.
Haya, nakuja. Ni vipi mume wangu?
Mke wangu, hebu kaa mara moja hapo, kuna jambo tuongee.
Kuna nini tena? Ai. Niambie.
Mke wangu,
Be.
mimi nimekuwa na wazo. Sawa?
Wazo gani?
Hivi huyu binti Adija na yeye jana amefata nguo kwa fundi na yeye amekwenda jumla. Sio atakuwa kacheza mchezo kama aliocheza Salma?
Dada. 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 Mbona upo? Dada. Dada. Keti. Sasa mapema hii dada Keti alikuwa kaenda wapi? Na sio kawaida yake kabisa. Watu wakaelekea kwa yule bwana wake.
Mchezo upi mume wangu?
Sio ambao kama aliocheza Salma, kwamba wanaaga Wanafuata vitu kwa fundi, sijui nguo kwa fundi, ameenda Yala. Mwenzake naye alitumwa maji na baba yake kisimani, alivyoenda ameenda Yala. Si anafanana naye kabisa.
Sawa kabisa mume wangu. Sasa hapo cha msingi, mimi naomba uende wewe kwa yule mwanaume wake Beka. Mimi naweza nitakuwa kule kule.
Sio sawa. Tufanye hivi mke wangu. Twende kule kwanza kwa dada, anaweza kawa yupo kule. Tukimkuta hayupo ndo tufanye maamuzi ya kwenda kwa yule kijana. Yule kijana anaweza akafanya hiki kitu? Sidhani. Na ikiwa kabisa amesema kwamba anataka kuja nyumbani, sidhani. Sema cha msingi, hebu ngoja nimpigie simu dada nijue kama atakuwa yupo huko, si ndio?
Mpigie muulize. Ila mimi sina imani kama yupo kule.
Kama hauna imani kama atakuwa yupo. Kwa hiyo unahisi atakuwa yupo kwa yule kijana?
Kama yupo kule. Yaani atakuwepo huko huko tu.
Kwa yule kijana.
Yaani hao wametuchezea mchezo.
Basi ngoja. Ngoja.
Nani unampigia?
Sina mpigie simu dada.
Mpigie mume wake.
Nimpigie shemeji. Nimechanganyikiwa.
Wife Angela, Angel,
Abe mume wangu.
nakuomba mara moja hapa.
Aya, sawa nakuja.
Kama nkikosa bebi wangu samani, ama na makosa ni ya kwangu wewe nani?
Mume wangu, nimekuletea kinywaji.
Yaani mke wangu leo umejua sana kunifurahisha. Yaani hicho ndo nilichokuwa nakuitia.
Najua unapenda, ndio maana leo nikaamua nikufanyie surprise.
Umefanya jambo kubwa sana. Njoo kidogo mara moja hapo wife, njoo.
Mke wangu, hebu twende huko huko.
Kwa hiyo tunaenda kwa hivi.
Twende huko huko.
Sawa, twende.
Funga mlango. Maisha.
Usiuache hivi hivi.
Sio mbaya basi. Vitu vyako vibaki.
Hicho hapo nini?
Mwachuma.
Poa.
Vipi?
Nakuaje mwanangu?
Maka.
Kama kaida mzee kitu. Wapi hiyo baba?
Kwa nimekuja tu mara moja tupige story hapo sio?
Ah.
Eh, mwanangu.
Haya noma basi. Wait kwa hapo kwa malizia.
Hapo ile.
Eh.
Haina no.
Hapo.
Kuna kitu nilikuwa nakitengeneza hapa. Si unajua si mambo yetu ya muziki, kwa hiyo ukipata feeling unafanya. Usikie uone, unipe company kidogo hapo uone kama mambo yanakaa sawa. Unayajua mapenzi sio haba, utajaniua kama ukija kuniacha. Umebarikiwa, mambo yako sawa sawa, ninajivunia kuwa nawe mala. Acha kipepeo kipepee, bendera ya upendo wako kwangu. Acha kipepo kipepeze, bendera ya upendo wako kwangu. Unaionaje hiyo mke wangu?
Mume wangu. Iko vizuri, lini ulifanya kitu kiboko.
Iko vizuri eh? Sawa. Inatosha, inatosha, inatosha.
Kunywa ya mwisho mume wangu. Bana kunywa ya mwisho.
Inatosha, inatosha. Oh, umeweka nini? Peke yako. Sasa mimi naendelea hapo hapo. Kuna shughuli gani?
Niko napika pika.
Sawa. Nipikie tu juisi hapo. Unaweza ukaenda na kuja somo.
Nje niangalie kwanza nitaunguza.
Jamani, vipi kwanza, kabla ya salamu kwanza, vipi anko amepatikana?
Hapana.
Shemeji kweli?
Kweli kabisa. Yaani hivi unavyoona hivi, yaani tuendelea.
Ndiyo. Shemeji, unauona huu mguu?
Ehe.
Huu mguu moja kwa moja nilikuwa nakuja hapo nyumbani.
Kuna nini?
Shemeji, jana majira saa 10 mimi nilikuwa nipo kazini, huyu mwanao Adija amemuaga mama nani shangazi yake.
Ehe. Ehe. Mm. Mm.
Anti, mimi nafuata nguo yangu kwa fundi.
Mm.
Unajiuliza ni kwa nini nimekushika hivi? Eh? Unajiuliza ni kwa nini nimekushika hivi? Namtaka dada yangu, namtaka mdogo wangu. Oh, yuko wapi? Eh? Eh? Unamchukua dada yangu, unalala naye usiku mzima, alafu asubuhi inafika umrudishi nyumbani. Kwamba unaniweza sana. Unanimudu? Eh? Unaniweza eh? Unaniweza? Ha? Umevaa na kofia yake au sio? Eh? Umevaa na kofia yake. Oa, kamlete dada yangu ndani. Mfuate dada yangu. Mfuate dada yangu sije tukaonana wabaya. Mfuate dada yangu. Oa. Oa. Interviewer sifagilii mwanangu. Interviewer sifagilii. Oa, atakupasua.
Akamwambia sawa, uwai ili uje ufanyaje? Uje uanze kuandaa chakula cha jioni. Sawa anti, sawa anti. Alivyoondoka yala na yeye.
Na Adija tena.
Muulize.
Yaani wifi.
Ehe.
Toka alipoondoka hajarudi mpaka muda huu. Na mimi nikajua tu atakuwepo kwako, ndio maana nikamwambia mume wangu hebu tuende kwanza.
Hapa kuna kamchezo hapa wifi yangu. Kaka, inatakiwa tuwe imara jamani.
Najiuliza dada, kuna nini au kuna jambo gani mbele yetu? Mbona sielewi?
Shemeji,
Naam.
hebu ngoja kwanza.
Shemeji, ninakurudia tena.
Sijaelewa hapa. Kitu gani hiki shemeji?
Usijali shemeji, naomba unisikilize.
Ehe.
Hapa kuna jambo.
Mhm.
Na tukifanya masiala watoto wanapotea
Mhm. Kabisa.
kabisa yani. Sasa basi, subiri.
Watakuwa wameenda wapi?
Hapa kuna bwana mmoja ni mtaalamu.
Ndio.
Inabidi tumfuate yule bwana.
Nani tena Baba Salma? Wifi yangu, unalichukuliaje wewe hili?
Yaani hivi mimi hapa sielewi chochote. Yaani akili yangu ishasizi. Sielewi mimi watoto tunawapatia wapi.
Baba Salma, kakaangu,
Naam.
Naam dada.
emfanyeni maamuzi ya kiume
Ni kweli dada, lakini hivi hawa mabinti watakuwa hawajaenda kwa wanaume kweli hawa dada?
kwa wasichana wetu. Labda wewe wifi yangu.
Yaani hivi hapa nilipo mwenzio nimeishiwa nguvu. Sielewi anti yangu utampatia wapi. Yaani hapa nimevurugwa. Yaani najiuliza maswali, na hata jibu hapa nasikilizeni tu. Ila mwenzenu akili hata ipo hapa.
Kwa hiyo bwana shemeji, wewe tabibu, yani maono yako yanasemaje kwamba hawa mabinti watakuwa wapo wapi? Basi wametoroshwa tu na wanaume hawa dada jamani, kwa nini tunaumiza vichwa?
Shemeji.
Yaani kwa nini tuumize vichwa wakati inajulikana kabisa moja kwa moja hawa wapo kwa wanaume zao? Kwa nini tusiende kwa wanaume zao?
Hapana. Yaani hapa kwa dalili ninayoiona mimi,
Eh? Dalili gani?
dalili zake zinazoonyesha hapa kuna kamchezo ambapo kamechezwa. Sawa? Na kwa sababu hiki ni kikao cha dharura, naona tukimalizie tu hapa hapa.
Tukimalizaje kaka?
Hapa sasa inabidi zitumike njia zingine ili kuwapata hawa viumbe.
Shemeji yangu, ngoja nikwambie ukweli. Mimi sitaki kukuficha kuhusu hili. Njia zingine shemeji yangu, hiyo ni B. A. Mimi na mke wangu tulikuwa tumepanga. Tukifika nyumbani kwenu tukakuta Adija hayupo kwenu, moja kwa moja paka kwa yule kijana ambaye anayemrubuni binti yangu, mke wangu twende. Jamani, tufatane.
Sawa.
Naomba tufatane. Tukimkuta kule hayupo, tuende kwa yule mlevi. Tukikuta hayupo, pale ndo hiyo ndo njia yako mbadala ambayo ulioiploni ndio ifanye. Tutakaa tunahangaika tunakwenda kwa mganga wakati kumbe watoto wako wapo kwa wanaume, wanakuja kushangaa anarudi mtoto anajidai, oh sijui nilikuwa wapi nilikuwa wapi, ana mimba. Dada wewe unalionaje hilo?
Shemeji.
Sawa kakaangu,
Sawa sawa.
Hebu tujumuikeni.
mimi sina kipingamizi.
Twende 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 twende.
Mwanangu pole pole basi.
Kazana.
Oa, hivi unachukuliaje mwanangu? Nakuuliza unachukuliaje? Unafika kwenye nyumba za watu unaanzisha kelele, si ndio hivyo? Oa, nakuuliza unachukuliaje mwanangu? Unafika kwenye nyumba za watu unaanzisha kelele, si ndio hivyo? Oa wewe, sikia nikwambie babu. Kula kulambalamba kushiba imani. Kumbuka sikilize nikueleza, usimdharau mtu usiyemjua.
Yaani wewe nakuchukulia kama fala ambaye anachukua dada za watu.
Oa, sikiliza nikwambie. Na hesabu mpaka tatu naomba umeniachia. La sivyo takufinyanga kama udongo wa mfinyanzi. Nasema hivi, la sivyo takufinyanga kama udongo wa mfinyanzi na hutoamini. Na hesabu 1, 2, 3. Oa, una bahati umeniachia. La sivyo ningekugeuza udongo wa mfinyanzi na usingeamini.
Oa. Oa nye.
Siri ya ulimwengu ilofanywa jitihada kuficha mboni, mfano wa wingu kuonyesha taswira ya ndani uyaoni.